Pungua 60. Naitwa Agnes Mbapu, nashirikiana na Chunga Runza. Unaweza kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi katika ukurasa wetu wa Facebook TBC Habari, nasi tutasoma maoni yako hapo baadaye. Tunaanza na habari za kitaifa. Rais Dr. John Magufuli ametoa muda wa wiki 2 kwa wawekezaji wa kiwanda cha KEKO na Tanzania Pharmaceutical vya jijini Dar es Salaam kuanza uzalishaji mara moja, vinginevyo serikali itavitaifisha na kuwapa wawekezaji wengine.
Dr. Magufuli ametoa agizo hilo wakati akifungua kiwanda cha kutengeneza dawa za binadamu cha Prince Pharmaceutical kilichoko Buhongwa jijini Mwanza, ambapo amesema kuwa uamuzi huo umelenga kuimarisha upatikanaji wa dawa pamoja na vifaa tiba hapa nchini. Taarifa kamili anayo Reginald Ndesika kutoka Mwanza.
Upatikanaji wa dawa za binadamu unatarajiwa kuimarika nchini baada ya kufunguliwa kwa kiwanda cha Prince Pharmaceuticals Company Limited kilichoko eneo la Buhongwa nje kidogo ya jiji la Mwanza. Kiwanda hicho kinachotengeneza dawa za binadamu ambacho ni cha kwanza katika mikoa ya kanda ya Ziwa kimegharimu shilingi bilioni 2, ambapo tayari kimeajiri wafanyakazi 126 wakiwemo wafanyakazi wawili wa kigeni.
Jumla ya pesa za Tanzania bilioni 2 zilitumika katika uanzishaji wa mradi huu. Hadi sasa kiwanda kimefanikiwa kusajili aina 26 za dawa na aina moja ya chakula nyongeza au glucose kwa mamlaka ya chakula na dawa.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema kuanzishwa kwa kiwanda hicho kumepunguza adha ya kuagiza dawa nje ya nchi.
Kwa upande wetu sisi sekta ya afya, leo tukio la leo lina maana kubwa sana. Maana yake tunaokoa fedha za walipa kodi wa Tanzania, maana yake tutaokoa maisha ya Watanzania, hasa Watanzania wanyonge. Mheshimiwa Rais, nayasema haya kwa sababu zaidi ya 80% ya dawa, vifaa na vifaa tiba tunanunua kutoka nje ya nchi. Maana yake tunafanya nini? Fedha ambazo umetumwagia kwa ajili ya dawa, badala ya kuziacha nchini, tunazipeleka nje ya nchi.
Akizungumza mara baada ya kukifungua kiwanda hicho, Rais Dr. John Pombe Magufuli ameutaka uongozi wa kiwanda cha Prince Pharmaceuticals Company Limited kuzalisha dawa zenye ubora ili kukidhi mahitaji ya soko.
Tulipoingia ameletewa bilioni ngapi? Bilioni 2. 2.2, milioni 2,200. Na akitengeneza madawa mengine hata akitaka milioni 1,000 kipizaa hela. Ili mradi atengeneze madawa yenye quality, ili asije akatengeneza madawa ya kwenda kuua watu. Shida ya serikali yangu, nataka nikaponye watu.
Aidha, Rais Dr. Magufuli ametoa muda wa wiki 2 kwa wawekezaji wa viwanda vya kuzalisha dawa za binadamu cha KEKO Pharmaceuticals na Tanzania Pharmaceuticals vilivyoko jijini Dar es Salaam kuhakikisha vinakuja na mkakati wa kufufua viwanda hivyo.
Kama ameshindwa yule kukiendesha, niambieni hapo. Weka mtu mwingine. Hawa wa KEKO umewapa muda mrefu, mimi nawapa wiki 2. Wawe wameshabadilisha, tumewasubiri muda mrefu. Hatuwezi tunakaa tunasubiri wazungumze mchakato, mchakato tumeshachakata vya kutosha. Miaka 50 tunachakataga tu, na kwa sababu sisi tuna share pale wiki 2 pamoja na kile cha Tanzania Pharmaceutical hiyo watu wote nacho hivyo hivyo wiki 2.
Awali Rais Dr. John Magufuli amepata fursa ya kukizindua kiwanda cha kutengeneza bidhaa za plastiki na vifungashio cha Victoria Molders and Polybags kilichoko eneo la Igogo jijini Mwanza na kuhakikishia wawekezaji kuhusu upatikanaji wa nishati ya uhakika ya umeme.
Kwa hiyo tutakuwa na zaidi ya gridi kwenye megawatts 1,100 na kitu ambazo tutaweza kuingia probably kwenye mwanzoni mwa mwaka unaokuja na mwaka unaoisha huu. Kwa hiyo nina uhakika swala la umeme baadaye katika miaka inayokuja litakuwa ni historia.
Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage ametumia fursa hiyo kuhimiza uwekezaji katika uzalishaji wa bidhaa za plastiki na vifungashio.
Tanzania tunahitaji viroba hivi vya kufungia nafaka tani kati ya milioni 12 mpaka 15. Sasa hivi uwezo wetu ni tani milioni 5. Kwa hiyo wawekezaji, Mheshimiwa Rais aliwaambia wekeza sehemu nyingine ya kuwekeza ndio hii.
Kiwanda hicho ambacho bidhaa zake zinauzwa ndani na nje ya nchi kimeajiri Watanzania 500.
Na miradi hii kwa ujumla inatoa mchango mkubwa kwenye pato la taifa na kuimarisha uchumi wetu kutokana na kodi ambayo tunalipa kupitia TRA na mamlaka zingine za serikali.
Lakini sisi kama Watanzania tunaona fursa zipo na sasa zimefunguka zaidi. Kwa hiyo tunaomba wote waje wawekeze kwa sababu nchi yetu ni ya amani.
Rais Dr. John Magufuli amehitimisha ziara yake ya siku mbili mkoani Mwanza.